Diamond leo ameweka picha ambayo inamuonesha Dylan akiwa nyumbani kwake, na kama unavyoona amesimama mbele ya kabati la tuzo, alafu ameiweka hiyo picha and then akaandika Prince D. Sasa hiki ambacho amekifanya Diamond, unakumbuka kwenye interview iliyopita aliongea kwamba alikuwa na plan ya kuwakutanisha Dylan na Naseeb Junior wangekutana kipindi hiki ambapo Tanasha alimleta mtoto wake hapa Tanzania, lakini ikashindikana kutokana na pressure mtandaoni na vitu vingine kama hivyo. Sasa inaonekana ameamua kufanya usawa kwa sababu ilikuwa kina Tiffah na Nillan ndo walianza, wakaja na mama yao na nini, tuliona zile treatment ambazo aliwapa na vitu vingine kama hivyo. Akaja Tanasha naye na mwanaye akapewa vile vile. So ikawa imebakia kwamba Dylan vipi, mbona kama unamtenga? Na aliulizwa of course hilo swali, akasema hapana, ni kwa sababu tu pengine Dylan yuko Tanzania na kuna muda mwingine wanaonana kimya kimya bila watu kujua. So watu wasipoona vitu social media huku wanaamini pengine Diamond yuko mbali na mwanae, hampendi kama anavyowapenda wengine na vitu vingine kama hivyo. So alichokifanya leo ni kuonyesha kwamba baada ya familia mbili kuondoka, ya tatu ndio imekuja sasa, kwa maana ya Dylan ambaye mamake ni Hamisa Mobetto. So inaonekana kwamba weekend hii yuko naye, ana spend muda na mtoto wake, which ni kitu kizuri sana, na ameamua kuweka hii wazi kabisa, kushare picha kama hii ambayo inamuonesha Dylan akiwa nyumbani kwake kwenye kabati la tuzo. So hapa amebalance mambo. Unakumbuka siku ile tuko kwenye show ya kwake pale kwenye Tumewasha Tua, sio? Alipanda kwenye jukwaa, kuna maneno akawa anaongea, anasema wanasema sijafanana na Dylan na nini. So wengi wakawa wanadhani kwamba ndio sababu ya pengine hampendi sana Dylan kwa sababu hawajafanana naye kabisa. Kwa hiyo hiki anachokifanya hapa ni kuonyesha kwamba huyu ni mwanae na anamkubali kama ambavyo pengine anawakubali watoto wake wengine.
Yeah, unajua watu wengi walikuwa wanatamani kuona kwa picha, either picha au video ikimwonyesha Dylan akiwa ameenda nyumbani kwa Diamond, kwa sababu kama unavyosema amekuja Tiffah, amekuja Naseeb Junior, wote walikuwa watu wanaona mitandaoni, ndio maana wengi walikuwa wakiongea kwa nini mtoto Hamisa pale haendi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeshuhudia kwa mfano mwaka jana na kuna baadhi ya video zilikuwa zinamuonyesha Dylan akiwa kwenye gari na baba yake, lakini pia kuna video moja ambayo ilipostiwa na Hamisa ambayo ilikuwa inamuonyesha Chibu ameenda kumtembelea shuleni Dylan, unaona ambazo wengi pia waliongea kumbe anamtembelea baba yake, wanaonana, walikuwa hawajui mpaka Hamisa alivyoposti. Kwa hiyo kutokea hapo ikawa kimya, hakuna video, hakuna nini. Kwa hiyo watu wengi wakahisi pengine labda Diamond amemtenga mwanae huyu, umeona amtembelei na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa picha hii nafikiri ni majibu ya maswali ya watu wengi ambao walikuwa wanauliza inakuwaje kuhusu Dylan, mbona hatuoni kama kuna ukaribu au kukutana kati ya baba na mtoto. Kwa hiyo kwa picha hiyo nafikiri sasa mambo yamekuwa safi kabisa. Kwa hiyo safi.
Na unafahamu Dylan ni miongoni mwa, ni mtoto pekee ambaye anaweza kusema wengi wamekuwa wakimzungumza sana mtandaoni tofauti na watoto wengine, wakisema kwamba Diamond kama hajafanana naye. Wengine wameenda mbali zaidi kuongea vitu vingine ambavyo ni vizito sana. Na ukizingatia Mama Dangote amekuwa anawapenda sana wajukuu zake, mfano mzuri Tiffah, Naseeb Junior pia unaona anamposti sometimes Nillan na nini, lakini hata siku moja hajawahi kumweka Dylan. Kwa hiyo hii ikawa inazidi kuamsha maswali mengine mengi sana ambayo watu walikuwa wakijiuliza huko kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Diamond hapa anachotaka kukifanya ama anachojaribu kukionyesha yeye kama baba, mbali na kwamba haya yanaendelea mengi, kuna maneno ya hapa na pale, lakini yeye anasimama kwenye msingi wa baba. Kwa hiyo ana haki ya kuonyesha mapenzi kwa watu wake wote kama ambavyo ameonyesha kwa watu wengine. Nilikuwa napitia hapa kwenye comments, naona watu wengi wanampongeza kwa sababu ya hiki ambacho amekifanya. Mfano mzuri anasema, mimi sikubali unachokifanya kwenye mambo ya muziki, lakini kwa hapa unanikosha kweli. Domo, akamuita Domo Diamond, kwa sababu unapenda sana familia yako. Mwingine ameandika, tayari kimeumana Mwaisa, sasa itakuwaje na tulijua hautaweza kumleta Dylan nyumbani kwako. Mwingine ameandika, hapa ndipo ninapokupendea Simba sasa, mambo yote sawa, Team Misa njoo tujuane. So huyu ni shabiki wa Hamisa Mobetto. Mwangalie mtoto alivyokuwa handsome, kweli umezaa watoto wazuri. So hizi ni baadhi tu ya comments ambazo zimewekwa kwenye hii post ambayo Diamond ameweka kwenye account yake ya Instagram. Wengi wakifurahi hiki ambacho amekifanya, kwa sababu hakuna mtu ambaye pengine anapenda kuona familia zikitofautiana, familia zikigombana, alafu ukizingatia hawa ni watoto tu ambao pengine hawaelewi magomvi yote yale yanayoendelea, au sio? Unafahamu Hamisa na Mama Dangote hawako sawa, na Diamond aliulizwa Akasema kwamba haoni kama kuna haja ya Hamisa kuendelea kushindana na mama yake kwa sababu yule ni mzazi, au sio? Hata kama anakosea basi kuna ile heshima ambayo inatakiwa apewe, sio kuendelea kujibishana naye mtandaoni. Lakini unakumbuka Mama Dangote kile alichokiandika akisema ukoo umejaa na vitu vingine kama hivyo. Na Hamisa kipindi ambapo amekuja Tanasha, kuna comment yake ili trend ile mtandaoni, naye akisema masuala yale yale kwamba ukoo umejaa na vitu vingine kama hivyo. So mbali na tofauti zote hizi, bado sidhani kama hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinaweza kikavunja uhusiano wa Diamond na mtoto wake Dylan. That's why yeye mwenyewe ameamua kuprove hilo kwa kumuonyesha leo. Pengine wanakutana sana kwa sababu kama wanavyosema mwaka jana kuna zilikuwa zinaenda hizo mtandaoni, baadaye Hamisa Mobetto anakuja kupost video unakuta ni ya muda mrefu sana Diamond akiwa na mtoto wake shuleni na maeneo mengine na nini. Kwa hiyo sasa ameamua isiwe kimya kimya tu, afanye kama ambavyo watu wanataka kwamba waone kabisa receipt, anawawekea receipt kabisa, sio?
Kuna wengi wanajiuliza kwamba huyu mtoto hapa nani kamleta? Mfanyakazi au Hamisa mwenyewe ndio amemleta hapa nyumbani, au Chibu alitoka akamfuata anapokaa na kuja naye kwake. Watu pengine wanahisi labda Hamisa ndio alimleta mpaka Chibu pale.
Lakini Dylan ni mkubwa sasa hivi. Diamond anaweza akatuma tu hata mtu na gari akaenda akamchukua akamrudisha. Sidhani kama kulikuwa kuna ulazima sana. Ingekuwa kusema ni kusafiri labda nchi tofauti, kweli Hamisa tungesema anasafiri, lakini kwa sababu ni hapa hapa Tanzania, Diamond ana uwezo huo wa kumtuma mtu yeyote yule akaenda kumfuata mtoto na akamrudisha, kwa sababu sio mdogo sana kusema atalia, sijui atafanyaje. Anajielewa, ashakuwa kakubwa kubwa sasa hivi.
Labda kuna maelekezo ili mama kama mama ndo ayatoe. Kwa hiyo anamleta yeye mwenyewe pale, alafu anaacha maelekezo kwamba kuna 1 2 3. Hamna, yako mengi kwa mzazi kwa mwanae, kwa sababu ndo anamjua mtoto wake. Kwa anapokuwa nyumbani kwa masaa kadhaa, kuna baadhi ya vitu pengine hawa hawavijui. Kwa hiyo lazima maelekezo kidogo ya nini, ya ana kwa ana, sio kwa njia ya simu. Wewe vipi?
Lakini sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza ujue Dylan anaenda kwa Diamond. Kwa hiyo ina maana dogo ashazoea. Sidhani kama hamfahamu ama hafahamu kwamba huyu ni baba yake, au sio? Kwa hiyo sijui hayo maelekezo anayosema anataka kumaanisha nini, lakini mimi sioni kama kuna chochote kile. Alafu Hamisa sasa hivi tuelewe hilo kwamba sasa nataka kuolewa bwana, ana mahusiano yake mengine serious. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi aanze kuviepusha visije vikamharibia masuala haya ya ndoa na nini, kwa sababu yeye mwenyewe aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba corona inamfelisha asiolewe. So inaonekana kwamba yupo kwenye mahusiano ambayo yako serious sana mpaka anafikiria swala la ndoa, au vipi? So haya mambo sidhani na nafikiri atakuwa anafanya utaratibu huo kwa maana ya kutuma mtu ampeleke mtoto na nini. Yeah, alafu baadaye anarudishwa. Anaweza kakaa dogo hata kwa siku ngapi ambazo si leo Jumamosi. Jumamosi na Jumapili hamna shule, au sio? Kwa hiyo anaweza kakaa Jumamosi, Jumapili jioni akarudi, Jumatatu anaenda shule.
Unafikiria Hamisa hawezi kumpeleka yeye hapo nyumbani?
Anaweza, ila sidhani kama anaweza kufanya hivyo.
Hamna, kwani udhani? Inawezekana. Kwani udhani? Anampeleka vile kampeleka. Kampeleka yeye.
Wewe unatamani aende Hamisa au unatamani nini?
Yote sawa, tunaona vile vile.
Anyway, tuambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.